Naogopa kukukosea Mungu wangu. Tabia na mapungu ya watu yanaweza nifanya nikakosana na wewe Mungu. Kwa kweli naumia moyo nikikaa machozi hutoka kwa wingi. Natamani msaada wako, niwe mtumishi sahihi mbele zako, nikutumikie wewe Mungu wangu. Mfalme wangu nisaidie, dunia hii marafiki sio wema, anayekuchekea sio salama, anapata moyo kama ni rafiki, lakini anajeruhi moyo moyo. Natamani sana nitembee na wewe njia salama unaniwekea Bwana, japo ni maumivu, mateso. Natamani kuwa na maisha kama yale, natamani niwe kiwango kama vile, lakini nikipata wao nitaweza kuwaahidi. Sio fungu langu loniwekea duniani, nami napita njia ulioniwekea Mungu. Yapo ni machozi, machozi, machozi. Oh,
Yekarabosakapakata. Roho Mtakatifu karibu Bwana. Roho Mtakatifu karibu Bwana. Tunakuhitaji Roho Mtakatifu. Tunakuhitaji Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu karibu, ututembelee Bwana. Roho Mtakatifu tusaidie wakati huu. Roho Mtakatifu, gusa watu wako ambao wataenda kusikia ujumbe huu.
Maisha ya mwenye haki kila wakati ni kilio,
Roho Mtakatifu karibu, ponya nafsi za watu waliovunjika, watu waliochoka na kukata tamaa katika siku hizi za mwisho.
maisha ya mnyenyekevu kila wakati ni kuonewa.
Roho Mtakatifu, waguse watu, waponye watu, waponye nafsi zao, ponya roho zao.
Unaweza fanya kazi kubwa, malipo yake ni kidogo.
Roho Mtakatifu mwema, karibu tutembelee, karibu tuguse Bwana kupitia ujumbe huu.
Mwingine anafanya kazi ndogo, malipo yake ni makubwa, kwa sababu ni status.
Roho Mtakatifu, wewe ni Mungu mwenye nguvu, mwenye uweza wote, uko kila mahali, unaweza yote.
Nami natamani niwe kama,
Wewe ni muumbaji. Roho Mtakatifu, karibu wakati wa siku za mwisho.
nami natamani niwe na makao,
Roho Mtakatifu, tusaidie Bwana, hatuna kimbilio lingine ila ni wewe Roho Mtakatifu.
nami natamani niwe na nyumba nzuri, nami natamani kuwa kama hivyo,
Roho Mtakatifu, liandae kanisa lako, waandae watoto wako kwa ajili ya ujio wako, kwa ajili ya unyakuo wako.
lakini siwezi kuja kukimbia, wacha waitendea wengine.
Roho Mtakatifu, karibu sasa ututembelee.
Mimi nina agano na wewe Bwana,
Baba, ninakushukuru kwa sababu ya wema na fadhili zako, katika jina la Yesu, amen.
nimekubali.
Ndugu yangu mpendwa, kwa mara nyingine tena ninakukaribisha katika kipindi chako pendwa ambacho ninakuletea kila mara. Ninaitwa mchungaji na mwinjilisti au mhubiri George Musa. Karibu katika kipindi hiki. Ninapatikana hapa TAG Shangani Miracle Temple Mtwara, kusini kabisa mwa Tanzania. Karibu katika kipindi hiki, mwendelezo wa somo letu wa habari ya masomo ya siku za mwisho. Nilianza kwa habari ya kueleza unyakuo kama ni introduction, utangulizi tu, ninadonoa, lakini tutakavyokuwa tunaendelea na somo tutakuwa tunaingia ndani. Nimeona nizungumze haya mambo machache yatakayokusaidia. Ukifuatilia kwenye YouTube au kwenye Facebook utaona mfululizo wa masomo. Labda nipende kuomba samahani kwa wasikilizaji wangu wale ambao wanasikiliza kwenye Facebook, somo lile la pili sauti mwishoni haikumalizikia, lakini ukienda kwenye YouTube unaweza ukaona hiyo sauti ipo kama vizuri. Kwa hiyo mafundi mitambo yetu kulikuwa na hitilafu kidogo, ndio maana sauti kule haikumalizikia lile somo, lakini tunaomba samahani kwa ajili ya hilo. Lakini twende sasa kwenye kipindi. Nilishia pale nilipozungumza kwa habari limebaki juma moja katika yale majuma 70, Yote yalitimia, yamefikia majuma 69 yanakaribia mwisho wake. Ukiangalia yale yote yaliyokuwa yametabiriwa kwa habari ya Israeli kurudi katika nchi yao mwaka 1948 waliamua kuunda taifa. Nilieleza kwa mapana na marefu. Na sasa hivi na Masihi alikatiliwa mbali, walikuwa wametawanyika na hekalu likabomolewa. Nikazungumza kwamba pale palipokuwa pamejengwa hekalu la Sulemani ambapo uko msikiti, itafika wakati wa mpinga Kristo. Mpinga Kristo atawasaidia Israeli kuwapatanisha na dunia, na tutaenda kuangalia huko mbele, na kwamba wao atawasaidia ili warudishe ibada zao za Kiyahudi. Kwa hiyo ina maana pale palipojengwa msikiti palikuwa ni hekalu la Sulemani, ina maana pale lazima pajengwe tena lile hekalu. Na wachunguzi wa mambo ya theolojia na mambo mengine ya historia wanadai vyombo vimeshaandaliwa. Ina maana kwamba itafika kipindi baada ya kanisa kunyakuliwa, mpinga Kristo ataingia agano na Wayahudi, kwa sababu hao Wayahudi wote wanakataliwa na dunia yote, na ili kutimiza unabii kwamba atatengwa na dunia yote. Kwa hiyo atakapokuja yeye atajifanya kama Masihi, mleta amani, mleta suluhisho, lakini ni Masihi feki. Lakini hiyo yote itakuwa ni hila. Kwa hiyo ataingia agano na Wayahudi na atawasaidia kujenga hekalu ili kuleta amani. Maanake hauwezi ukajenga pale bila amani. Kwa hiyo ina maana atawasaidia pale ili waweze kujenga hekalu lao, warudishe ibada zao za Kiyahudi. Kwa hiyo litajengwa lile hekalu, lakini tunaona katikati ya miaka ile mitatu na nusu au dhiki kuu, maana dhiki ni miaka 7. Kwa hiyo katikati yake yeye ataingia kwenye hekalu ambapo hakupaswa aingie. Yeye atakaa katika hekalu, ndio linaitwa chukizo la uharibifu. Unaona? Kwa hiyo ataingiza, atataka yeye aabudiwe kama Mungu. Sasa Wayahudi wanajua kabisa wa kumwabudu ni mmoja tu, ni Mungu aliye hai. Watakapokataa na kupinga, ndipo sasa yeye ataamua sasa kuwashughulikia Wayahudi, atawageuka na kuwatesa Wayahudi, na baadhi yao watauawa, wengine watakimbia huko na huko, ingawa sasa hataweza kuwamaliza wote, kwa sababu Mungu ameweka ulinzi juu ya Wayahudi. Na ndio maana hili taifa, nataka ujue, utambue hivi, hili ni taifa ambalo Mungu ameweka agano nalo. Huwezi kulifuta taifa la Israeli. Yaani utakuwa unapingana na Mungu. Hilo nataka nikupe wazi. Labda mataifa mengine hawajui, wafalme hawajui haya, lakini nataka nikwambie, Biblia inazungumza katika Zaburi, utakie mema Yerusalemu, wafanikiwe wao wakupendao. Utakie mema Yerusalemu, wafanikiwe wale wakupendao. Ina maana unapoitakia Israeli mema, ina maana ndio mafanikio yako. Watu wote waliokuwa kinyume, mataifa yote yaliyokaa kinyume na Israeli tangu mwanzo wa historia, ukifuatilia historia ya Biblia tangu Agano la Kale, kwa sababu Mungu aliweka agano na Ibrahimu, watu wote walioipinga Israeli, walioitafuta Israeli walishafutika, iwe ni wafalme, iwe ni watu gani. Na ndio maana nataka nikuambie, Mungu alishaweka agano, ila wanapitia haya wanayopitia na watakaoyapitia wakati wa dhiki kuu ni kwa sababu walimsulubisha Yesu, walikataa huduma ya upatanisho. Maana hii huduma ya Injili walipewa wao sasa, lakini walimsulubisha Yesu, walimkataa Yesu. Kwa hiyo lazima wapitie mapigo au dhiki kuu, na hii dhiki iliandaliwa kwa ajili yao. Lakini na mataifa wasiomcha Mungu wataingizwa humo, kwa sababu wanaikataa kweli, wanamkataa Yesu. Wale wote wanamkataa Yesu watapigwa mapigo, na haya mapigo yameandikwa katika kitabu cha Ufunuo sura ile ya 6 mpaka 18. Utaona haya mapigo bado. Kwa hiyo ukizungumzia kuhusu taifa la Israeli, hata kama wamemkosea Mungu, hata kama kuna mambo mabaya, maana wengine wanasema ni mashetani. Sawa, ni mashetani wamemwacha Mungu, lakini bado Mungu ana agano na watu hawa. Kwa hiyo ina maana swala la kurudishiwa ibada zao lazima litimie. Na kwa sababu mpinga Kristo baada ya kanisa kunyakuliwa, katikati ya miaka ile mitatu na nusu, katikati ya dhiki kuu ambayo miaka mitatu na nusu itakapokuwa inaanza ile ya pili, miaka mitatu ya kwenda mwishoni, atataka yeye aabudiwe, kwa sababu ataingia makubaliano nayo kwa hila. Lengo lake ni hila, ili yeye ajionyeshe kama ni Mungu mleta amani.
Na atakuwa amekamata tawala zote za dunia. Hebu fikiria mataifa yote ya dunia. Na ndio maana mfumo wa sasa hivi ukiangalia vizuri, mfumo wa kumleta mpinga Kristo umeandaliwa. Na ndio maana utakuta sasa hivi wanaingiza taratibu, na hawa ni waabudu shetani. Sikiliza, mfumo wa kumleta mpinga Kristo ni waabudu shetani. Ndio maana wanalazimisha taratibu kuingiza mambo ya Sodom, mambo ya ulawiti, mambo ya usagaji. Usipokubaliana, watu kama hao wanakunyima misaada. Na wakati mwingine ukikataa, ukiona umekomaa, wanakuingizia magaidi wa kuiharibu nchi yako, wa kuharibu nchi yako, kuleta vita, kuleta nini. Hawa ni waabudu shetani, ndio anayeandaa dunia hii. Kwa hiyo system yao ni kumiliki uchumi wa dunia, na huu ndio mkakati wake. Yaani mpinga Kristo sasa hivi anakamata uchumi wa dunia, na ndio maana unakuta kwamba wanapoleta misaada wanaleta kwa masharti. Hii ni roho ambayo inaanza, ni roho ya mpinga Kristo. Ndio maana inaleta usagaji, ushoga, ukubaliane na ushetani. Sasa unapokubaliana na ushetani unamwacha Mungu, ina maana unakubaliana na roho ya mpinga Kristo, na atakapokuja inakuwa ni rahisi, kwa sababu nchi zitashindwa kuleta majibu juu ya wananchi wao. Kwa hiyo kinachotokea sasa, falme tawala zitakubaliana na masharti ya mpinga Kristo. Sasa haya unayoona sasa hivi ni kama trailer, ni mfumo wao. Na ndio maana wakati huo, ili mpinga Kristo, nitazungumza habari za mpinga Kristo, ili kutawala dunia atafanyeje? Lazima aweke system, na itatumika system ya kompyuta. Nitazungumza huko mbele kwamba lazima uwekee kifaa ambacho kina taarifa zako zote, ulizaliwa wapi, sura yako ikoje, taifa gani. Hutatumia kadi, na maana ni system, utawekewa chip tu, inaitwa kata kibanzi, utawekewa ili utawalike na uwezi ili, kwa sababu system utakuwa kwenye system ya kompyuta, utakakotembea kokote utaonekana. Ndio mfumo ulioko sasa hivi. Sasa hivi hizi kadi zitaondolewa, kila lazima utawekewa hicho kifaa kidogo ambacho kitapachikwa kama ni kwenye paji ya uso au kwenye mkono. Nchi za Ulaya huko watu wanatumia hiyo mfumo kununua kwenye mabenki, na hata matajiri wakubwa wanajulikanaje utajiri wao? Ina maana wamewekewa hicho kifaa kidogo ambacho kina data zote, taarifa zote. Kwa hiyo utajiri unapopanda na kushuka wanaangalia kwenye mfumo wa kompyuta. Kwa hiyo itakuwa ni rahisi kuwatawala wanadamu, na ndio maana lazima ujue kwamba hii dunia sio mahali salama ya kuishi kwa sasa. Lazima ujue kabisa tunakoelekea ni kubaya, ni kubaya. Hii dunia sio mahali pa kuringia. Kama unaishi duniani, ishi kwa uwiano, in balance. Fanya kazi yako, tumika kwa Mungu, ishi maisha matakatifu, jaa Roho Mtakatifu. Wewe unajisahau, lakini haya maneno utakuja kuyakumbuka, na hii inaweka kumbukumbu, utayakumbuka haya, lakini huko mbele nitakusaidia kama utabaki kwa bahati mbaya. Kwa hiyo majuma 69 yanaenda kuishia, kwa sababu haya yote yashatimia. Limebaki juma moja, nishazungumza huko. Wayahudi wa kale walikuwa wanahesabu majuma, juma moja ni miaka 7. Sasa tutaenda kuangalia lugha ya mafumbo ambayo Danieli aliitumia na Yohana aliambiwa na malaika, alionyeshwa na Yesu, lugha hizi za mafumbo ambazo zinawachanganya watu wengi. Kwa hiyo lugha iliyotumika katika Danieli na Ufunuo wa Yohana ni lugha ya mafumbo kufafanua miaka. Sasa tunakuja kuangalia ile niliyosema dhiki kuu itakuwa miaka 7. Tutaenda kuangalia, na sehemu nyingine imeenda kimahesabu ya kawaida. Sehemu nyingine imezungumza kwa mafumbo kwenye Ufunuo, kwenye Ufunuo imeweka mahesabu ya kawaida ambayo yanaonyesha kwamba dhiki kuu itakuwa miaka 7. Katika lile juma moja lile tulioliona ambalo walikuwa na hesabu miaka 7. Sasa tutaangalia kwenye Agano Jipya kwenye Ufunuo wa Yohana. Lakini kabla tujaendelea, hebu tuombe. Baba yetu wa mbinguni, katika jina la Yesu, asante kwa sababu ya somo hili la siku za mwisho. Ninaomba Roho Mtakatifu mfunua siri, mfunua mafumbo yote. Ninaomba Mungu yafungue mafumbo haya, watu wao waweze kuelewa kwamba tuko katika juma la karibu la 69 linamalizikia, limebaki juma moja lile ambalo baada ya kanisa kunyakuliwa hilo litatumika, ambayo ni miaka 7. Ninaomba Roho Mtakatifu, nipe ufahamu, nipe hekima, nipe maarifa, niweze kunena yale unayotaka.
Baba, ninakataa akili zangu na ufahamu wangu juu ya somo hili la siku za mwisho. Naachilia neema na nguvu ya Mungu katika jina la Yesu, amen. Sasa kama nilivyokuwa nimesema awali, baada ya kanisa kunyakuliwa, mpinga Kristo atajifanya yeye mwema. Na ukumbuke kabisa shetani, ule utatu wa shetani utafanya kazi. Na maana kanisa likinyakuliwa, shetani anachukua utawala wa dunia. Na sasa ili atawale, kwa sababu shetani ni roho. Sasa yeye ataingiza roho kwa wanadamu wawili. Hawa wanadamu ni wanadamu kabisa wenye miili ya nyama, ni wanadamu kabisa. Hawa watakuwa ni mpinga Kristo. Huyu ni mwanadamu, atakuwa anapinga kitu chochote kinachoitwa Yesu. Hatataka kisemwe, hatataka kifanyike, hatataka watu waabudu, hatataka kitu chochote kufanya kuhusu Yesu, kwa sababu anamjua Yesu. Unaona kwamba anakuja kutawala dunia. Kwa hiyo atahakikisha anawafanya watu wamwabudu shetani. Na huyu nabii wa uongo pia ni mwanadamu. Hawa wote watafanya kazi ndani ya miaka 7. Kwa hiyo mwanzoni huyu mpinga Kristo atajifanya mwema kwa dunia. Wafalme wa dunia watamuona kama ni mkombozi, Masihi. Atajifanya kwa sababu wakati huo mapigo yanapigwa. Ukisoma Ufunuo sura ya 6, Yesu ataanza kuipiga dunia. Tutaenda kuangalia huko mbele hayo mapigo. Ataanza kuipiga madunia, atatuma malaika kupiga dunia hii. Kwa hiyo atajifanya kama mwema na kuwaambia kwamba msijali huyo mtu, hii shida mimi ninaweza kumaliza. Kwa hiyo ataingia pia mapatano na Wayahudi, mkataba, atawapatanisha na dunia, kwa sababu sasa hivi Wayahudi wanachukiwa na dunia yote, ni wachache tu, mataifa machache tu. Lakini wakati huo wa dhiki, ina maana dunia yote itaigeukia Israeli, itaigeukia Wayahudi. Hii unaoona kuchukiwa ni lazima unabii utimie. Usijiingize kwenye mgogoro huo. Ila ukisoma Biblia ndio sisi tunajua. Usijiingize mgogoro wa kuzungumza vibaya juu ya taifa hili. Hili ni taifa ambalo limechaguliwa na Mungu. Yaani unajiingiza kwenye mgogoro wa Mungu. Kwa hiyo dunia, kwa sababu wanachukiwa na watachukiwa zaidi kipindi cha dhiki kuu. Sasa yeye atakapokuja baada ya kanisa kunyakuliwa, atajifanya yeye mpatanishi sasa, kuwapatanisha hao Wayahudi, taifa la Israeli na dunia yote. Na mataifa watawakubali, watajifanya mwema. Atawasaidia sasa kurudisha ibada zao. Pale palipojengwa msikiti atarudisha, kwa sababu ni eneo ambalo lilikuwa limejengwa hekalu la Suleiman. Kwa hiyo kwa sababu atakuwa anapatanisha na dunia, watajenga hekalu lao, atawasaidia kujenga hekalu lao pale, ili Wayahudi hao warudishe ibada zao. Sasa hao wanadamu, wafalme na Wayahudi watamuona mwema huyu, watajifanya mwema kwa sababu atakuwa amevaa vazi la kondoo. Unajua mpinga Kristo atakuwa na mavazi mawili, atakuwa na vazi la kidini, atakuwa amevaa vazi la kidini na vazi la kiutawala. Anachukua mfano wa mwanakondoo, lakini ni feki, atajifanya kama Masihi. Kwa hiyo ataruhusu watu waabudu, atawaruhusu Wayahudi waabudu, lakini mwisho wake sasa, katikati ya dhiki kuu, miaka ile mitatu na nusu ikishaisha, atawageuka, atataka yeye aabudiwe, ataingia kwenye hekalu, ataingia patakatifu patakatifu, atataka wamwabudu. Sasa Wayahudi watakataa. Wayahudi watajua hapana, huyu ni mwanadamu, tutamwabuduje? Atalazimisha dunia yote wamwabudu, dunia yote, kwa sababu ameikamata dunia, wafalme wote, watu watamwabudu. Sasa ni wachache tu utaona huko mbele Wayahudi watashtuka, hawatakubaliana na mpinga Kristo, hawatakubaliana na huyu mpinga Mungu. Wanajua kwa sababu Mungu wao ni Yahwe au Jehova. Sasa wamwabudu mwanadamu anaingia patakatifu patakatifu kwa namna gani tena mataifa huyu? Sasa sikiliza, Danieli aliliona hili. Danieli 9:27. Ona hayo mapatano atakayeingia nao Wayahudi. Anasema naye atafanya agano, Danieli 9:27. Naye atafanya agano thabiti na watu wengi, yani mataifa, kwa muda wa juma moja. Hilo juma moja nishatangulia kule kwenye somo langu kukueleza juma moja ni miaka 7.
Na kwa nusu ya juma hiyo ataikomesha sadaka ya dhabihu. Anaposema kwa nusu ya juma hiyo ataikomesha, ina maana ndani ya miaka, katika juma moja hiyo ni miaka 7. Sasa kwa nusu ya juma hiyo ina maana miaka 3.5 ikishaisha, katikati pale kwa nusu ya juma hiyo ndio miaka 3.5 ikishafika. Anasema ataikomesha sadaka ya dhabihu na mahali pake litasimama chukizo la uharibifu. Yaani ikifika ndani ya miaka 3.5, mwanzoni kwa miaka 3 atajionyesha, katikati ikishafika, yeye sasa ataingiza ibada zake za kishetani. Unaona, atasimamisha chukizo la uharibifu, na hivyo hata ukomo na ghadhabu iliyokusudiwa imemwaga juu yake mwenye kuharibu. Kwa hiyo katikati ya dhiki kuu, na haya mambo bado hayajafanyika, yatafanyika baada ya kanisa kunyakuliwa. Kwa hiyo atakapoingiza ibada zake na kufanya mambo yake ya kishetani na ibada za kishetani katika hekalu, Wayahudi hawatakubaliana naye. Ina maana hilo ndio chukizo la uharibifu. Atalinajisi hekalu la Wayahudi na kutaka yeye aabudiwe. Danieli 11 mstari wa 31. Na wenye silaha watasimama upande wake. Wenye silaha watu gani? Watu wa mataifa. Kwa sababu mataifa atakuwa wameaminisha, mataifa yote ya dunia na majeshi na kila kitu watamwamini. Unaona, atatumia nguvu za kijeshi. Yaani huyu anatumia nguvu zake za giza, lakini na nguvu za kijeshi. Anasema na wenye silaha watasimama upande wake, nao watapatia unajisi mahali patakatifu, yaani katika mji ule, nao watalisimamisha chukizo la uharibifu. Ina maana baada ya kukataa, baada ya kupinga, ataamuru majeshi kuvamia Israeli. Sasa ndio watatawanyika sasa tena katika miaka hiyo, katikati ya miaka hiyo watakimbilia kwenye mapango na sehemu mbalimbali. Wengine yamkini watauawa, kwa sababu katika mji ule utakuwa na vurugu kubwa, kwa sababu yeye wamemkataa kumwabudu, wamekataa kufuata mambo yake. Atawaanza kuwatesa Wayahudi na wao watakimbilia mapangoni, maeneo mbalimbali kujificha. Na kwa sababu ya ulinzi wa Mungu, Mungu atawalinda hawa Wayahudi kwa sababu ya agano lake. Kwa hiyo unapoangalia mambo ya Israeli yanayotendeka, sio mambo ya bahati mbaya, ni mambo ya kinabii. Haya tayari yanayotokea kuchukiwa na mataifa ni mambo ya kinabii, yatakuja kutimilika wakati wa dhiki kuu baada ya kanisa kunyakuliwa. Kwa hiyo usiingie kwenye mgogoro wao, hili ni jambo la kiroho. Hata kama ni mataifa, usiingie kwenye mgogoro wao. Hata kama wamjui Mungu, lakini pale Mungu alishaweka agano lake. Wamemkataa Yesu, wamemsulubisha Yesu, wamemuua Yesu, ingawa alimuua amefufuka, hawamkubali mpaka leo. Wayahudi ni wachache, mmoja mmoja anayekubali injili ya Yesu kule, lakini mpaka leo anasema Masihi hajaja, hawamkubali Yesu, ndio mpaka leo. Kwa hiyo yale wanayopata ni haki yao. Kwa hiyo dhiki kuu hii ya miaka 7 imegawanyika mara mbili. Sasa lugha iliyotumika kwenye Ufunuo ni ya mahesabu, tutaangalia, na pia ni lugha ya mafumbo, imetumika wakati na nyakati. Kwenye Danieli kule imetumika nyakati, majuma, tumeangalia. Unaona, juma moja, lugha ile ya zamani ya kale. Lakini tutaangalia sasa kwenye Ufunuo sura ya 6 hadi 11. Hapo inaanza miaka 3 ya kwanza, mapigo ya miaka 3 ya kwanza, mitatu na nusu ya kwanza. Hiyo dhiki sehemu kuu, sehemu ya kwanza. Kwenye kitabu changu nimeelezea vizuri sana. Sasa siwezi kuyamaliza yote kwa sababu somo hili ni refu. Sasa sura ya 6 hadi sura ya 11 tunaona dhiki kuu ya miaka 3 ya kwanza, sehemu ya kwanza ya dhiki kuu. Mwanzoni hakutakuwa na mapigo sana, itakuwa kama amani, itakuwa kama mpinga Kristo analeta amani, ingawa Mungu ataipiga dunia kwa mambo mengi, lakini ile ya mwishoni ndio itakuwa na mapigo mabaya. Kwa hiyo dhiki kuu ya miaka 3 ya kwanza imeelezwa, Yohana anaonyeshwa katika Ufunuo 11, inazungumzwa pale 11 mstari wa 2, dhiki kuu sehemu ya kwanza. Anasema hivi, wakati huo ndio hekalu sasa limejengwa. Tunaona hapo Yohana anaonyeshwa hekalu limejengwa. Wakati limejengwa, anaambiwa apime lile behewa. Anasema na Ufunuo 11 mstari wa 2, na behewa iliyo nje ya hekalu uiache nje, uiache nje, wala usiipime, kwa maana mataifa wamepewa hiyo, nao wataukanyaga mji mtakatifu miezi 42.
Kumbuka yale niliyokuambia. Wayahudi baada ya kukataa kumwabudu mpinga Kristo, yeye atakusanya majeshi, kwa hiyo wataukanyaga ule mji. Kwa hiyo Yohana anaonyeshwa jinsi gani wanaukanyaga ule mji wa Yerusalemu. Anasema wataukanyaga miezi 48. Unaona, anaonyeshwa miezi 48. Sasa ukigawanya hiyo miezi 48, gawanya kwa miezi 12. Hiyo 48, miezi 48 gawanya kwa 12, maana mwaka mmoja una miezi 12. Kwa hiyo lazima hiyo miezi 48 gawanya kwa 12, unapata miaka 3.5. Sasa hiyo imezungumzwa kwa lugha ya kawaida kabisa, inajulikana. Kwa hiyo anaonyesha Yohana kwamba wamekanyaga pale miezi 42, watakanyaga ile Israeli miezi 42. Sasa miezi 42, mwaka una miezi 12. Kwa hiyo hiyo miezi 12 gawanya kwa miezi hiyo 48, unapata miaka 3.5. Na wamerudia tena katika kitabu cha Ufunuo 11 mstari wa 3. Anasema, nami nitawaruhusu mashahidi wangu wawili, nao watatoa unabii siku 1260 hali wamevikwa magunia. Kwa hiyo kipindi hicho watatokea manabii. Wengine wanatheolojia wanadai kwamba kuna watu watatokea watavishwa ile roho ya Musa na Elia. Hiyo ni zana za wanatheolojia. Lakini watatokea wahubiri pamoja na wahubiri wadogo, lakini watatokea wahubiri wawili kipindi hicho cha dhiki kuu. Anasema watakuwepo kipindi hicho siku nazo zitakuwa siku 1260. Sasa ukigawanya hizo siku 1260 kwa 365 unapata miaka 3.5. Kwa hiyo unaweza ukaona miezi 42 siku 1260. Kwa hiyo yote inaonyesha ni awamu ile ya kwanza. Kwa hiyo unaweza ukaona hiyo awamu ya kwanza, dhiki kuu sehemu ya kwanza. Kwa hiyo uthibitisho wa kimaandiko kwamba miaka 7 ya dhiki kuu. Sasa awamu ya pili ya dhiki kuu, sura ya 12 hadi 18 ya Ufunuo wa Yohana. Hiyo Ufunuo sura ya 6 hadi 11 sehemu ya kwanza. Nimeigawanya hiyo. Alafu sura ya awamu ya pili Ufunuo 12 sura ya 12 mpaka 18, dhiki kuu miaka 3.5 ya mwisho. Hiyo dhiki kuu sehemu ya pili. Taifa la Israeli litalindwa na Mungu wakati wa dhiki kuu kama nilivyosema awali. Ufunuo 12 mstari wa 6. Sasa ukisoma hapo Ufunuo 12 kama nilivyosema, ili taifa ni taifa la Mungu. Mungu aliweka agano kupitia Ibrahimu. Kwa hiyo litalindwa hata pamoja na dhiki na mateso, mataifa yote kuwageukia na mpinga Kristo na mapigo ya Mungu, lakini Mungu atawalinda. Sasa hapa imezungumza taifa hili kama mwanamke, jinsi atakavyoepushwa. Ufunuo 12 mstari wa 6 inasema hivi: yule mwanamke akakimbia nyikani, ambapo ana mahali palipotengenezwa na Mungu, ili wamlishe huko muda wa siku 1260. Sasa wengine wanatafsiri kwamba ni Yesu. Yesu alishapita. Hii inazungumza taifa. Unaona? Sasa inaposema siku 1200, 1260, ina maana huyu mwanamke kwa tafsiri yake ni taifa la Israeli. Ina maana kwamba watafichwa kwenye mapango. Mungu atawaficha huko, atakimbilia huko kama walivyokimbilia wakati ule awamu ya kwanza, walitawanyika wakakimbia kwenye mataifa mbalimbali duniani. Mwaka 1948 wakarudi kuunda taifa lao. Sasa hii ina maana watakimbia kwenye mapango ile miaka 3.5 ya mwisho, watakimbilia kwenye mapango, Mungu atawalinda. Kwa hiyo ukigawanya siku 1260 gawanya kwa 365 utapata miaka 3.5. Yohana anatumia lugha ya mafumbo ambayo Daniel aliitumia pia. Kwa hiyo Ufunuo 12:14 inasema mwanamke yule akapewa mabawa mawili ya tai yule mkubwa, ili aruke aende zake nyikani hata mahali pake hapo alishwapo kwa wakati na nyakati na nusu wakati, mbali na nyoka huyo. Unaona? Sasa hapa Yohana anarudia lugha ya Danieli aliyoitumia, nyakati kwa wakati na nyakati na nusu wakati. Unapozungumza wakati ina maana ni mmoja, nyakati ni zaidi ya moja, zaidi ya mbili kuendelea mbele, na nusu wakati ni nusu. Kwa hiyo unaweza ukaona hapa ni lugha ile ile kwamba Israeli watakimbilia, wataingilia kwenye mapango majikani huko, Anazungumza hapa kwa lugha aliyoitumia Danieli, kwa sababu Wayahudi watakapokataa kumsujudia kama nilivyosema mpinga Kristo atawachukia, atataka wamalize wote, ila Mungu atawalinda. Sasa anarudia tena lugha aliyoitumia Danieli kuisema nyakati. Danieli 7:25. Unaona hapo sasa anaelezwa mpinga Kristo atakachokufanya wakati wa dhiki kuu. Kwa hiyo unalinganisha hilo andiko la Ufunuo 12:14, linganisha na Danieli 7:25. Anasema unaona mpinga Kristo atakachofanya. Anasema Danieli 7:25, naye atanena maneno kinyume cha aliye juu, yani mpinga Kristo huyo, naye atawadhoofisha watakatifu wake aliye juu. Unaona? Kwa sababu wakati huo watakatifu wanazungumzwa hapa ni watakatifu wa dhiki kuu, ni Wayahudi hao na watu wa mataifa ambao watakuwa wamempokea Yesu, wataitetea imani yao. Anasema aliye juu atawadhoofisha watakatifu aliye juu, naye ataazimu kubadili majira na sheria, nao watatiwa mikononi mwake kwa wakati na nyakati mbili na nusu wakati. Sasa hapo Daniel anafafanua kule, amesema Ufunuo Yohana anasema kwa nyakati, kwa wakati na nyakati. Hapa Danieli anafafanua kwamba kwa wakati na nyakati mbili na nusu wakati. Tutaenda kuangalia huko. Kwa hiyo hii lugha ya nyakati ya Danieli alimwambia mfalme hata Nebukadreza kwamba atafukuzwa mbali na wanadamu kwa nyakati saba, yaani miaka saba. Ina maana anaposema nyakati ni mwaka mmoja, tutaenda kuona huko mbele. Nyakati mbili miaka miwili, nyakati saba ina maana miaka saba. Danieli 4:25, ya kuwa utafukuzwa mbali na wanadamu na makao yako yatakuwa pamoja na wanyama wa kondeni, nao utalazimishwa kula majani kama ng'ombe, nao utatiwa maji kwa umande wa mbinguni, na nyakati saba zitapita juu yako. Unasikia hilo neno? Nyakati saba. Kwa hiyo unaposema nyakati ina maana ni miaka saba. Hata utakapojua ya kuwa aliye juu ndiye anayemiliki katika ufalme wa wanadamu, naye umpe yeye amtakaye awaye yote. Kwa hiyo maana ya nyakati, unaposikia nyakati ni mwaka mmoja kwa lugha ya mafumbo, nyakati mbili miaka miwili. Kwa hiyo ina maana anaposema nyakati ni mwaka mmoja na nyakati mbili miaka miwili na nusu wakati ni nusu mwaka, yani miezi sita. Kwa hiyo hizo lugha zilizotumika hapo inadhihirisha kabisa ni miaka saba. Ukianzia mwanzo pale, tulianza miezi 42 ya kwanza tuliangalia Ufunuo 6 hadi 11. Kwa hiyo kipindi hicho ukiangalia hizi nyakati zinazosema kama nilivyokufafanulia, kipindi hicho shetani ndiye atakuwa mtawala wa dunia yote, atampa nguvu mpinga Kristo na nabii wa uongo. Ufunuo 13 mstari wa 5. Naye atapewa kinywa cha kunena maneno makuu ya makufuru, akapewa uwezo wa kufanya kazi yake miezi 42. Anarudia tena. Kwa hiyo Ufunuo 13 hiyo sasa imegawanyika tena ya awamu ya pili hiyo. Kwa hiyo miezi 42 tuishaigawanya kwa miezi 12, unapata miaka mitatu na nusu. Kwa hiyo sasa unaweza ukaona haya yote yatatimia. Kwa hiyo mihuri saba ya sehemu ya kwanza ya Mtume Yohana alisema vizuri sana. Sasa kwa jambo hili nataka kuzungumza kitu kimoja cha msingi sana. Tunapozungumzia dhiki miaka saba ni halisi kwamba imesemwa kihalali na haiwezi kutokea kwa sababu tuko mwishoni mwishoni. Tutaenda kuangalia sehemu nyingine kwa wakati mwingine. Leo niishie hapa, nitazungumza kidogo kwa habari ya mpinga Kristo katika kipindi kijacho. Nitazungumza kwa habari ya mpinga Kristo kwamba yeye ni nani na atafanya nini, lakini hapa nimeeleza dhiki jinsi itakavyokuwa miaka saba na nyakati nimefafanua. Kwa hiyo ujue kabisa kama dhiki itakuwa miaka saba, wewe unafikiria dunia itakuwaje? Dunia itakuwaje? Dunia itakuwa katika hali gani? Dunia itakuwa katika hali gani? Itakuwa ni mbaya mno, mbaya mno, mbaya mno, kwa sababu mpinga Kristo atachinja watu wengi. Yaani kazi ya mpinga Kristo atachinja watu wengi. Sasa hebu tuende tukaangalie Ufunuo 6:9. Anasema, na alipoifungua muhuri ya tano, nikaona chini ya madhabahu roho zao waliochinjwa kwa ajili ya neno la Mungu na kwa ajili ya ushuhuda waliokuwa nao. Ina maana kipindi hicho pamoja na mapigo ya Mungu Mpinga Kristo atawachinja watu. Na ndio maana nishasema huko nyuma, hivi vikundi vya kigaidi unavyoviona ni maandalizi ya utawala wa mpinga Kristo. Na ndio maana vikuta hivi vikundi haviwezi kuisha kwenye dunia hii, vinaandaliwa na shetani kwa ajili ya kuchinja. Na ndio maana hawa waabudu shetani hawa, Illuminati, Freemason, hawa walivyo ndio wanaandaa utawala wao. Na ndio maana wanakusanya pesa nyingi, wanamiliki pesa nyingi katika ulimwengu wa roho. Na hawa ndio wanayefanya kazi ya kutoa kafara. Nisikilizeni, yaani kuna vitu vinafanyika vya ajabu, ni maandalizi umefika mwisho wake. Ndio maana sasa hivi ibada za kishetani ziko waziwazi, hakuna kuficha. Hawa wanamwandaa yule mpingamizi, na hawa hawawezi wakamwabudu Mungu, hawaamini Mungu wa kweli, hawaamini Yesu Kristo. Kwa hiyo kumbuka, makundi haya yaliyoachwa yatakayopitia dhiki kuu, nizungumze haya kwa sababu nimeona nilizungumze hili kwamba ni hatari kubaki kipindi hiki, na hata kama wewe umesaini kwenye vikundi hivyo vya siri, umechukua pesa zao, lazima utazilipia tu. Hakuna kitu cha bure. Huwezi ukachukua pesa ukapewa pesa usilipie. Watu wameingia kwenye maagano, na hawa watu kujitoa inakuwa ni ngumu. Sikiliza, kwa sababu wamesha saini kwa baba yao, na hawa sasa hata kama watakuwa wako hai, ndio maana unakuta hata hizi ibada za kishetani, swala la kulawitiana, swala la ushoga, nataka nikwambie ni ibada kamili, kwa sababu wanamshereheshea bwana wao. Na ndio maana kipindi hiki maovu yameongezeka, ni kwa sababu tuko mwishoni. Kwa hiyo sasa makundi yaliyoachwa wakati wa unyakuo, baadhi yao watauawa na mpinga Kristo. Kwa mfano, nilishaizungumza, kuna makundi yaliyoachwa, mfano Wakristo wazembe. Hawa Wakristo wazembe ni watu ambao wako kanisani wameokoka, lakini wanajichanganya na dunia. Wako wachungaji, wako maaskofu wengine wamemwacha Mungu, wako wachungaji wengine wameshamwacha Mungu. Nisikilize, kama umemwacha Mungu askofu, rudi kwa Mungu. Kama mchungaji umemwacha Mungu, rudi kwenye laini. Mwinjilisti, mtume, nabii, kama uliacha njia ukamfuata shetani, rudi kwenye laini, kwa sababu utabaki hapa unamsujudia shetani, hutaweza kubadilika, hutaweza kuiacha njia, hutaweza kuijua njia ya kweli. Kipindi hiki ndio kipindi cha matengenezo. Sasa hao Wakristo wazembe hawa ni watu ambao wako kanisani wanachanganya, anahudumu ana kibada, anahudumu ana nyumba dogo, anahudumu ana watoto nje, na anaingia madhabahuni, anahudumu anazini na washirika wake. Ni nabii lakini anatembea na washirika wake. Sikiliza, hawa sasa wakati wa unyakuo ndio kwenye bonde la kukata maneno. Kuhudumu hakutupi tiketi ya kunyakuliwa. Kitakachotupa tiketi ya kunyakuliwa ni maisha matakatifu. Kuwa askofu, kuwa mchungaji, kuwa nabii, kuwa mtume, kuwa mwinjilisi, kuwa mwalimu hakutupi tiketi ya kunyakuliwa. Wakati wa unyakuo ndio kwenye bonde la kukata maneno. Sasa hawa mimi nawaita wazembe, hawakujali kuishi maisha matakatifu. Sasa waliookoka wakaiacha imani, wazembe wakajichanganya, hawa watabaki. Mathayo 25 mstari wa kwanza hadi 13 wanaitwa bibi harusi wazembe, wasiojali. Sasa kuna hao kwamba wanaishi maisha ya kujichanganya, watabaki. Lakini kuna wengine hawakubali kujazwa Roho Mtakatifu, wanakataa kujazwa Roho Mtakatifu, hawa pia watabaki. Mfano wa wanawali 10 unalihusu kanisa. Kanisa kuna watu wako tayari wamejiandaa kwa ajili ya unyakuo. Hata sasa hivi wanasikia sauti ya Mungu, wana connection ya kimungu, hawaendani na dunia, wameamua kujidhabihu kwa Mungu. Na hawa mara nyingi wanaonekana ni watu wa kiroho, wanapuuzwa, wanajifanya kiroho. Nataka nikwambie, kiroho ndio chenyewe ndio kitakachotuponya na dhiki kuu. Afadhali uwe Kiroho. Kwa hiyo hao Wakristo wazembe hawa wakishaona sisi tumenyakuliwa, kwa sababu walikuwa kanisani, wengine walikuwa wanahubiri, walikuwa wanaimba kwaya, watakimbilia makanisani. Breki ya kwanza kanisani, na humo ndipo mtakapokuwa, kwa sababu ile roho ya uasi itakuwa imeachiliwa, roho ya mauaji. Ukisoma Ufunuo sura ya 6, Yesu atakachotuma malaika, kitu cha kwanza kuondoa amani duniani, watu wauane. Kwa hiyo kwa sababu Yesu atakuwa ameruhusu atakuwa ameondoa amani duniani. Kwa hiyo wale wanaitwa walokole waliobaki feki, wale wazembe wale watakimbilia kanisani kulia. Ndio mfano wa bwana harusi. Maana tagonga mlango, tufungulie Yesu, tulikuwa tunahubiri, tulikuwa tunaimba kwaya, tulikuwa tunatoa. Too late, ushachelewa. Watu wataingia makanisani kuomboleza. Sasa ile roho ya mpinga Kristo itaanza kuua watu, watauawa kwenye madhabahu, watu watachinjwa makanisani. Roho ya kigaidi ile, kwa sababu ya mpinga Kristo. Kwa hiyo wengine watakubali chapa kwa sababu ya kuogopa kufa. Nataka nikwambie, nataka nikusaidie. Kama utakuwa umebaki kwa bahati mbaya, nisikilize. Wenzako tumeondoka na umebaki, kumbuka neno hili ninalokuambia, usikubali kupoteza umilele kwa sababu ya miaka 7 ili upate kula, kuvaa. Nitazungumza kwa mara nyingine, upate kula kwa sababu shetani ndiye atakuwa ametawala dunia. Usikubali kupoteza umilele. Afadhali uteswe, afadhali uchinjwe, lakini uingie mbinguni. Maana ukichinjwa tu unaungana nasi kule angani. Ukiuawa tu, yaani unaungana na sisi kule. Sikilizeni, usikubali kupoteza milele. Ukibaki kwa bahati mbaya, kumbuka ujumbe huu ambao George alikwambia, ninapokuhubiria ukumbuke, na utakapoangalia kwenye mtandao kumbuka, usikubali kupokea chapa ya mpinga Kristo ukawekewa chipu hiyo ili uweze kula, kuvaa. Afadhali uteseke kwa njaa, afadhali uawe kwa namna yoyote, afadhali utengwe, ufukuzwe, ukae kwenye mapango utakapokimbilia, ule mizizi, ufe kwa njaa, kuliko kukubali kupoteza umilele kwa miaka 7. Ina maana ukikubali hiyo namba, umepoteza umilele, umesaini kwa shetani, unaenda motoni jehanamu milele. Usikubali ndugu yangu, kokote unaponisikia, ukumbuke ujumbe huu. Ninakuambia kwa machozi, ninakuambia kwa msisitizo, usikubali Mtanzania mwenzangu, usikubali kokote unakosikia. Ukibaki kwa bahati mbaya, neno hili likukumbushe kwamba mchungaji George, mhubiri George alisema nisikubali chapa mpinga Kristo. Afadhali uteseke, afadhali uchinjwe, afadhali uawe, afadhali ufanye chochote, usikubali namba ya mpinga Kristo. Ukumbuke neno hili ninalokuambia kwamba utapoteza umilele. Miaka 7 itakusaidia nini? Utapokea namba ule na kuvaa na kuishi katika dunia hii, lakini umepoteza, unaenda jehanamu milele. Usikubali kumkataa Yesu, afadhali uifie dini, maana wakati huo hao watu wataifia imani. Utakapokubali utakuwa mfia dini, mfia imani. Na kueleza kama kanisa, nusu ya kanisa. Jambo lingine, Wakristo wa dini. Ndio maana sasa nataka nikwambie wewe Mkristo wa dini, dhehebu lolote unalolijua unalosali, kubali kuokoka sasa hivi, usikubali kubaki. Sasa kama utabaki kwa bahati mbaya kwa sababu hujaokoka, usikubali Mkristo wa aina yoyote ukakubali hii chapa ukaipokea. Ukumbuke ujumbe huu ninaozungumza ni ujumbe wa kinabii kwa ajili yako. Usipokee chapa yoyote kumwabudu shetani kwa miaka 7. Usiabudu chochote. Kubali uteseke, kubali uuawe, ukatwe viungo, lakini afadhali uifie imani ya Yesu. Na ndugu zangu, baadhi ya Waislamu hawatakubali kumkubali huyu mpinga Kristo, watakubali kufa kwa ajili ya Yesu. Ndugu yangu Muislamu, sikiliza, usikubali kumwabudu mwanadamu. Afadhali mpokee Yesu wakati huo. Kama itatokea tumeondoka, alafu huyu mpinga Kristo anakulazimisha umwabudu yeye, upokee chapa, usikubali. Usikubali Muislamu kukubali kumwabudu huyu mwanadamu, ukamsujudia huyu mwanadamu. Ulipokee neno la Mungu, mpokee Yesu uingie mbinguni. Usikubali. Na ninajua kabisa Waislamu wengi watamkubali Yesu, wataokoka kwa mateso, kwa kuifia imani. Kwa hiyo ninapomalizia siku ya leo, kwa muda huko sana nimehubiri sana, Nataka kusema hivi, muda uliobakia ni mdogo sana. Majuma 69 yanaingia mwishoni, limebakia muda mchache sana. Hili juma la 69 likiisha, ina maana tunanyakuliwa na Yesu, na litabakia juma moja hilo ambalo ni miaka 7. Kwa nini ubakie kwenye juma hilo moja? Ni heri unaposikia ujumbe huu, umpe Yesu maisha yako. Muda huu umebakia mdogo. Unapoona uchumi umebanwa, unapoona maisha magumu, huyu ni mwandalizi wa mpinga Kristo. Katika ulimwengu wa roho wamekamata uchumi, wamekamata nyanja zote za uchumi, na ndio maana kuta hata nchi zinalazimishwa kukubaliana na masharti yao. Wanakubaliana na ushoga, wanakubaliana na vitu vyao, wanapandikiza vitu vyao taratibu. Nataka nikuambie, usikubali, usikubali kumsujudia mnyama, usikubali hiyo roho ya mnyama usujudie, usikubali, maana hiyo sasa hivi ni roho ya mnyama ndio inafanya kazi.
Kuingia ghalani.
Nisikilize, Mungu yupo kazini, na ndio maana nimekuletea ujumbe huu kwamba wakati umebakia mdogo sana.
Biblia
Yesu anarudi, Yesu anarudi. Usikubali kubaki, usikubali kubaki, usikubali kubaki. Jiandae kwa kuishi maisha matakatifu.
Wakati natamani kuwa kama wana,
Kama ulitenda dhambi, kama ulitenda dhambi, nakupa nafasi utengeneze na Mungu.
lakini kukosea Mungu wangu.
Na kama umemkubali Yesu, hujajazwa Roho Mtakatifu, usikatae nguvu za Roho Mtakatifu, maana hayo ndiyo mafuta, hiyo ndiyo ndege ya kutunyakua.
Tabia na maovu ya watu yanaweza nifanya kusimama wewe.
Lazima usikie sauti ya Mungu, lazima uone maono, lazima usikie sauti ya Mungu, kwa sababu maandiko yanasema katika Thesalonike wa kwanza sura ile ya 4 mstari wa 13 hadi 18 inasema, Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni pamoja na mwaliko wa malaika mkuu na parapanda ya Mungu.
Kwa kweli naumia moyo, ni kama toka tamani msaada wako, kila mtu mbele zako, ndiye anayempa
Waliokufa katika Kristo Yesu watafufuliwa, na sisi tulio hai tutanyakuliwa, tutabadilishwa na kunyakuliwa.
wangu ndiye duniani marafiki sio
Sasa Yesu atatoka kutoka mbinguni, atakuwa angani, hataonekana kwa macho haya, bali Roho Mtakatifu atakukonekti.
anayekujali sio salama, anakuwa moyo kama ni rafiki, lakini anayerudi.
Ina maana lazima usikie sauti ya Mungu, lazima usikie sauti ya parapanda na mwaliko wa malaika mkuu Mikaeli, maana atatoa mwaliko. Ndio maana kuambia kujazwa Roho Mtakatifu sio swala la mjadala.
Natamani nitembee na wewe pia mkono mkononi weke
Kujazwa Roho Mtakatifu sio tu kwa ajili ya kushinda dhambi, sio kwa ajili ya kuabudu. Tunajazwa Roho Mtakatifu ni kwa ajili ya maandalizi ya unyakuo, maana yeye ndio ndege, yeye ndio mafuta, yeye ndio kutupeleka pale juu.
japo ni maumivu. Natamani kuwa na maisha kama vile,
Kwa nini uache tu kwa sababu ya kukataa kujazwa Roho Mtakatifu?
natamani niwe kiwango kama vile, lakini nikipata wao nitaweza kuishi, sio kukuacha niwe
Ndugu yangu mpendwa, sasa ili ujazwe Roho Mtakatifu ni lazima umpe Yesu maisha yako, utubu dhambi. Hapa sizungumzi kwa habari ya dini. Wewe unataka ndugu yangu, kama ni Muislamu, kama ni Mkristo yoyote, kama ni mpagani, kama ni mtu yoyote, swala la kupokea Yesu ni la muhimu ili uepushwe na dhiki kuu.
nami napenda pia ulimwengu japo ni machozi, machozi.
Dhiki kuu inakuja, ndugu zangu unanisikia, inakuja dhiki kubwa, muda sio mrefu. Yesu anasema anarudi kunyakua watu wake. Dhiki kubwa inakuja, ndugu yangu. Kwa nini ubaki kwenye dhiki kuu? Kwa nini uteseke? Mateso umeyapata huko, alafu ingia kwenye taabu kubwa. Ndugu yangu, muda ni mfupi. Unasema, mchungaji, niko tayari, sitaki kubaki kwenye dhiki kuu, nataka kumpa Yesu maisha yangu, niko tayari kuokoka. Sema maneno haya nyuma yangu, sema: E Bwana Yesu, ninakuja mbele zako, nimejua kwamba unakuja wakati wa taabu, wakati wa mateso makali, wakati ambao mpinga Kristo atatawala dunia.
Maisha ya mwenye haki kila wakati ni kilio,
Ninaomba Bwana Yesu unisamehe, futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima milele.
maisha ya mnyenyekevu kila wakati ni kuonewa.
Ninakupokea Bwana Yesu, uwe Bwana na Mwokozi wangu.
Wanaweza fanya kazi kubwa, malipo yake ni kidogo.
Asante Yesu kwa kunisamehe na kuniokoa. Sasa mimi nimeokoka katika jina la Yesu, amen.
Mwingine anafanya kazi ndogo, malipo yake ni makubwa, kwa sababu status.
Nataka nikuombee nguvu za Roho Mtakatifu.
Nami natamani niwe kama,
Nguvu za Roho Mtakatifu ndio kila kitu. Bila Roho Mtakatifu hakuna uhai.
nami natamani niwe kama,
Bila Roho Mtakatifu hakuna uzima. Bila Roho Mtakatifu huwezi kunyakuliwa pale.
nami natamani niwe
Nataka nikuombee, unaweza kunyanyua mikono, utaona unatikiswa, ulimi wako utaanza kusema lugha nyingine, achilia hiyo lugha.
nami natamani niwe
Anza kuomba kwa lugha. Anza kuomba kwa lugha.
lakini siwezi kutembea njia unayoitembea
Hata kama utatikiswa, hata kama utatikiswa, utadondoshwa, achilia hiyo nguvu ishuke. Baba, katika jina la Yesu, na achilia watu walioamua kuokoka chini ya uwepo na nguvu ya Mungu.
mimi nimekubali ya ghala, Sacrifice kwa ajili ya Mungu, japo ni mateso maumivu,
Roho Mtakatifu ushuke, Roho Mtakatifu shuke, Roho Mtakatifu shuke, Roho Mtakatifu shuke. Na achilia upako, na achilia uweza. Pokea nguvu za Roho Mtakatifu, pokea Roho Mtakatifu.
sana
Achia unene kwa lugha sasa, achia uombe kwa Roho Mtakatifu katika jina la Yesu. Pokea ujazo, pokea nguvu mpya, pokea uweza mpya. Usikie sauti ya Mungu, usikie sauti ya mwaliko wa malaika, usikie parapanda ya Mungu katika jina la Yesu.
wapi
Pokea uzima wa kiroho, pokea uponyaji katika jina la Yesu.
hata kusema
Ponya magonjwa ya kimwili, uwe mzima sasa, uwe mzima sasa katika jina la Yesu, amen.
kama Yusufu alivyokuwa,
Bwana amekusamehe wewe.
nitasimama wapi?
Kama uko mbali na Mtwara, tafuta kanisa lolote la kiroho linalohubiri habari ya wokovu na habari ya kutubu dhambi na kuacha dhambi na kwenda mbinguni.
Kwani watasema niope kati kwenye mabonde na
Muda uliobakia ni mdogo, sio wa kucheza cheza, sio naenda kanisani kwa ajili ya kupata uponyaji na kupata vitu vya dunia.
Yesu
Lengo la wokovu ni kwenda mbinguni. Lengo la kuokolewa turudi kwa Baba. Lengo la wokovu tuishi maisha ya umilele. Hivi vingine ni ziada. Nataka nikuambie wewe ambao una maswali ya aina yoyote au unataka kunishuhudia jinsi Bwana alivyokutendea na alivyokugusa, namba yangu ya simu ni 0712 999 805.
sijawekwa duniani mimi niwe sijawekwa duniani mimi niwe natamani niwe juu kutoka
Au wale walioko nje ya nchi, unatangulia na ile jumlisha, unaweka 255 702 alafu 999 805.
japo ni maumivu shida, lakini
Hii inapatikana kwenye WhatsApp. Hata kama una maswali, una jambo lolote, unataka kujua zaidi, nitakusaidia. Lakini nyingine ya Airtel 0789 0789 575 569, 0789 575 569. Mungu wa mbinguni akubariki. Tukutane kwa mara nyingine tena kwa ajili ya ujumbe, kwa ajili ya neno la Mungu.
Biblia inasema kitabu
Bwana akubariki na akuinue na kukufanikisha katika kumsubiri Yesu wakati huu, kwa sababu Yesu Kristo anarudi na tunaenda kupumzika. Anaenda kuondoa taabu zote, anaenda kuondoa dhiki yote.
Kuna wakati natamani kuwa kama wale, lakini naogopa kukukosea Mungu wangu.
Huna haja ya kuhuzunika, mshike Yesu. Yesu yupo, ana mpango na wewe, anarudi.
Tabia na makundi ya watu yanaweza nifanya nikakosana na wewe Mungu.
Usiogope, mpe Yesu maisha yako, mng'ang'anie Yesu kwa sababu anarudi. Bwana akubariki katika jina la Yesu, amen.
Kwa kweli naumia moyo nikikaa machozi kutoka kwa wingi. Natamani msaada wako, niwe mtumishi sahi mbele zako, nikutumikie wewe Mungu wangu. Mfalme wangu nisaidie, dunia hii marafiki sio wema, anayekutetea sio salama.